Hapa nchini, uongozi wa mabingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na Kombe la Shirikisho, timu ya Simba, unasema utaimarisha na kuboresha zaidi kikosi chao kuelekea msimu ujao wa mashindano. Kauli hiyo ya uongozi wa Simba imetolewa leo wakati wa kupokea mfano wa hundi ya shilingi milioni 1 ikiwa ni bonus kutoka kwa wadhamini wao kufuatia kutetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mwandishi wetu Malio Cheto anatuarifu zaidi.
Mawili, lile la Ligi Kuu na Kombe la Shirikisho, yamerejea tena mikononi mwa Simba baada ya kufanikiwa kuyatetea. Haikuwa kazi rahisi kuhifadhi mataji yote mawili.
Tulipoanza msimu tulisema kwamba number one, Ligi Kuu, tick. Number two, Azam Sports Federation Cup, FA Cup, tick. Number three, tulisema klabu bingwa tuingie kwenye group stage, tick.
Ushirikiano na wadhamini wao ndio siri ya ushindi huo.
Zote mbili walioingia kwenye fainali Simba tuliwafunga, na uwekezaji bila SportPesa na wadhamini mbalimbali tusingefika hapa. So kwanza tuwape shukrani ya kipekee SportPesa kwa mchango wao mkubwa kwenye tasnia ya mpira na Simba kwa ujumla.
Kama walimfunga bingwa ambaye wa sasa hivi wa Afrika Dar es Salaam, yawezekana kabisa Simba ikafanya vizuri sana safari hii. Kama iliishia quarter finals, yawezekana wakapata ubingwa.
Mikakati ya msimu ujao inaelezwa hapa.
Na kama team, kila match tunakaa tunafanya postmortem, tunajua kile ambacho tulikosa au tulikosea na tunatafuta njia bora ya kuirekebisha, na Simba tumefanya hivyo.
Kampuni zijitokeze kuzisaidia klabu za Premier League. Tunachohitaji ili Simba iweze kuwa imara sana au Yanga iweze kuwa imara au timu nyingine ya Premier League iweze kuwa imara, inahitaji ushindani mkali sana.
Wachezaji wanasema kazi yao ni kutandaza gozi dimbani.
Kujitolea kwetu sisi ndio chachu na hata kuwatangaza wao kufika mbali zaidi. Kwa hiyo kwa niaba sisi wachezaji tunapenda kutoa shukrani zetu kwao, wasife moyo, waendelee kuwa pamoja na sisi na sisi tutatangaza zaidi na zaidi, sio hapa ndani tu, mpaka nje ya Tanzania pia.
Simba imenyakua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kumaliza ligi ikiwa imejikusanyia alama 83 baada ya kushuka dimbani mara 34, huku ikinyakua Kombe la Shirikisho baada ya kuwafunga watani wao wa jadi Yanga bao 1-0 katika mchezo wa fainali uliofanyika mkoani Kigoma siku ya Jumapili. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.